Hata kama zimetokea, but we bring them to you kwa sababu kazi yetu ndo hiyo hapo, man. The Midnight Train sasa hivi we trending hadi saa 6, we call it pia the last train of Mumbai, so haitakiwi uikose kabisa. Okay, leo nimecheza ngoma ya Komando ya Mavokali kama soundcheck kwenye The Cruise, na time ile nilikwambia nitakwambia ni sababu gani ambazo zimeifanya hii ngoma leo isimame kama soundcheck, au sio? Mavokali aliachia ngoma of course last year, mwaka jana, ilikuwa ni ngoma kubwa sana, ngoma kali, ilienda yenyewe tu yani. Shout out to TikTok kwa sababu TikTok imekuwa na mchango mkubwa sana man kupush muziki, sio tu Tanzania, sio Africa, duniani. Kuna wasanii wengi ambao ngoma zao zimeanza kufanya vizuri TikTok, end of the day zikaenda viral huko nje, mwisho wa siku wakawa wakubwa. Mtu kama Mavokali, nikimzungumzia mtu kama Fields, ana ngoma yake inaitwa Finesse, yuko na Buju, imeanzia TikTok, unanielewa? End of the day ikaenda viral, watu wakaanza kubeg nayo hadi kwenye mainstream medias na vitu kama hivyo. So Mavokali pia Komando ilianza kufanya vizuri zaidi TikTok. Okay, so mwaka huu mwaka jana akaachia ngoma, mwaka huu ikaja ika blow up zaidi, ikawa ni ngoma kubwa like everywhere, ngoma ya Kiingereza unajua hadi bodaboda wanaisikia na ina bang, ikawa ni unyama sana. Sasa unajua inawezekana mtu akachukulia poa kwa sababu hakuna mtu anaongea au hakuna mtu ambaye anafuatilia hizi mambo, but kama ni jambo lako linaweza likakugusa. Nazungumzia nini? Nazungumzia umiliki wa kazi na namna gani ambavyo msanii unaweza ukasimama kuhakikisha kazi yako unayoimiliki inakufikisha pale ambako unataka, na in case isipokufikisha sehemu unataka, basi at least uendelee kuiona tu, enjoy na ufurahie ubunifu wako, sijui umenielewa. Sasa kuna issue ambayo imetokea lately. Wasanii wengi wamekuwa wakishushiwa kazi zao kwenye platform especially YouTube kwa claiming za kwamba kuna copywriting, like watu wamecopy beat, watu wamecopy melody, watu wamecopy vitu tofauti tofauti ambavyo vinaletaga hiyo claim especially YouTube. Juzi hapa tunakumbuka Mnyamwezi mmoja kutoka Congo alishusha kwanza audio ya Enjoy ya Jux na Diamond, then baadaye akaja akairudisha na baadaye tena akaja akashusha video, then sasa hivi imerudi. So juzi mimi nimekaa zangu mtaani nikapokea message, ngoja nisome kama ilivyoandikwa, au sio? Nikaona nisikurupuke, ni sirush, ni jaribu kufanya uchunguzi wangu kidogo, then nikitaka kufanya jambo ili niwe na uhakika. So Mnyamwezi alinitext akaniambia yeye ni msanii lakini hajapata nafasi ya kwenda viral, watu kumjua kivile na kuanza kuzingatia kazi zake. Sasa jamaa anachokisema ni kwamba mwaka jana yeye aliachia ngoma yake bwana, inaitwa Slow, au sio? Okay, message yake hapa. Anasema naitwa Niki alienda kigaidi. Naitwa Niki, nimeishusha video ya Komando ya Mavokali YouTube kutokana na copyright. Alicopy beat, melodies na general idea. Nataka anitafute. Mimi nilijaribu kumtext Mnyamwezi Mavokali, nikamcheki pia kwenye simu, mambo yakawa magumu. Aka ashik simu, ajibu message. So I don't know what happened, au ni kwamba Mnyamwezi tu yuko busy na vitu kama hivyo. So baada ya kuona Mnyamwezi ashik simu na nini, nikamute pia. Mnyamwezi akaona sio kweli, akanicheki tena. Akasema sipo kwenye sehemu yenye utulivu, ningekupigia tuongee, lakini sitafuti kiki bro, nasema ukweli. Nikaona hebu ngoja niingie zangu YouTube. Nikaingia YouTube, kweli sijakuta video. Akarudia tena kunitumia message. Naitwa Nick. Anaitwa Nick Nila, ni msanii chipukizi, nimeshusha video ya Komando ya Mavokali kutokana na copyright. Alicopy beat, melody na general idea kutoka kwenye wimbo wangu unaoitwa Slow. Anasema kama unakumbuka mwaka jana wimbo wangu huo ulipostiwa kwenye page fulani, aliandika pale. Then akasema watu wengi sana wakawa wanamsema huyu jamaa kama amekopi ngoma kwa Mavokali ile Komando. So end of the day jamaa akaona sio kweli, kama mimi ndo mmiliki wa hii idea na ngoma yote, alafu leo hii nakuja kuambiwa nimekopi wakati aliyekopi ni Mavokali, jamaa ikamuumiza. So akaona amtafute Mavokali ili waongee. Mavokali nadhani hakupatikana. Kwa jamaa alichokiamua ni ameishusha video.
Video Mavokali mimi nilikuwa naifuatilia. Of course ilikuwa na views wengi sana kwa muda mfupi, ili shoot numbers kwa sababu ya ukubwa wa audio, umenielewa? So Mnyamwezi akaishusha, nikasema sio mbaya kwa sababu alinicheck weekend, nikasema nitakutafutia siku next week, of which is this week, na nimempatia siku yake ni leo Jumatano, nikaona nimtafute na atuambie vizuri ilikuwaje hadi akafikia uamuzi wa kushusha ngoma ya Mavokali. Of course ndo ngoma yake kubwa sana ambayo imefanya vizuri na ina namba nyingi, na ataniambia pia jitihada za kumtafuta Mavokali zilifikia wapi. End of the day akaja na uamuzi mzito kama huu. Anaitwa Nick Nila. Jamaa ngoma yake inaitwa Slow. Of course Mnyamwezi sio mkubwa kivile, lakini it is what it is, man. Nick Nila yuko live hapa kwenye The Cruise, man. Nick, mambo vipi?
Safi, vipi bro?
Kama kawa.
Budi.
Wapi hiyo mzee wangu Nick Nila?
Da, pande hizi Kigamboni, Kigamboni.
Unakaa Kigamboni mwanangu, sio?
Nakaa Kigamboni.
Sawa, Nick, si tuko live hapa sasa hivi The Cruise ya EastAfricaRadio, au sio?
Ah, kweli?
Yeah, tuko live.
Ah, sawa bro.
Sasa unaweza ukakaa sehemu yenye utulivu kidogo ili tusipate shida kidogo, tupige story zetu chapo hapa afu tumalize.
Punguza tena. Hata hapa nilipo kuna utulivu, sema ngoja tu kuna feni hapa, ngoja nizime.
Feni mchawi, feni ndo uchawi. Hapo unyama.
Hapo unyama, hapo mimi nakusikia fresh.
Umeona eh? Sasa mimi nimewashtakia hapa raia kwamba wewe umeishusha video ya Mavokali Commando YouTube. Ni kweli?
Ya, ni kweli, kinachoongelewa ni kweli kabisa.
Kwa nini umeishusha sasa video ya Mavokali mzee wangu wakati ilikuwa ina namba nyingi, ngoma yake kubwa kabisa?
Unasema?
Nasema kwa nini umeishusha sasa ngoma ya mwenzako ambayo ilikuwa ina namba nyingi, watu kibao wameiangalia?
Ndo kama hivyo. Yaani mimi nakumbuka kwa mara ya kwanza issue kwanza kuambiwa kwamba mimi nimekopi kwa Mavokali. Kuna muda nilikuwa zangu nimeshiriki, mshikaji wangu mmoja akanisikia. Akaniuliza, "Wewe Aniki, vipi ngoma yako umeuza?" Mimi nikamwambia ngoma mimi sijauza bro.
Sema Niki, hiyo sehemu sijui ipoje, yani ukiongea kama kuna kelele fulani hivi inakuja.
Ah, kuna kelele. Da. Ka utulivu kidogo kapo hapo, vipi kinanipata fresh?
Hapo fresh. Hebu anza upya sasa kunielezea. Kwa nini umeishusha video ya Commando ya Mavokali YouTube?
Cha kwanza kabisa kusema nimeishusha ni due to copyright, yani copyright ni the same na kazi ambayo niliyowahi kufanya. Ngoma yangu inaitwa Slow.
Okay.
Mwanzo kabisa Fizzo amerelease ngoma yake hiyo Commando. Kuna mshikaji wangu akanicheka akaniambia, "Wewe Niki, vipi ngoma umeuza?" Nikamwambia mimi ngoma sijauza.
Na wakati ana release Commando, wewe ngoma yako tayari ulikuwa umerelease muda gani umepita?
2022 YouTube ipo ina 1 year ago.
Okay.
Ina 1 year ago.
Maana hiyo ilikuwa ni mwaka jana sasa wakati unaambiwa kama ngoma yako umeuza.
Nimeuza. Nikamwambia kwani vipi? Bwana, kuna ngoma sisi tunaisikia huko, yani tulivyoisikia tu. Na kwako ni vile vile yani. Nikamwambia usinitanie bwana, ngoma gani? Akasema kuna ngoma inaitwa Commando ameimba Mavokali. Nikaingia mtandaoni nikaicheki, nikaanza kuisikiza, nikaona kweli ni the same idea, naona idea. Maana walikuwa wanasema kinachokutofautisha wewe na yeye ni lugha. Wewe umeimba Kiingereza, mwenzako ameimba nini? Kiswahili, basi labda na mix, lakini kitu ni kile kile. Nikaona basi simtanie, nikaingia Instagram nikamcheki pale, alikuwa ameweka kwenye profile yake ameweka namba. Nikamcheki WhatsApp. Hajajibu. Nikamcheki WhatsApp, hajanijibu, nikajaribu kumwelekeza hajanijibu. Mwisho wa siku mimi nikamtumia ngoma, nikamwambia bro, hiki kitu nilishafanya kitambo, lakini ulichokifanya sio sahihi, sio sahihi. Nikaachana naye. Sasa mimi nikaona issue mbona
Alikujibu chochote?
hakujibu chochote. Nikaona hii kwa wasanii ni kawaida. Nikaendelea tu kujiamini kwamba mimi ni mkali mtaani na nini ni mkali, lakini nilifika situation sasa, situation na kwenda Kila anayemsikilizisha ngoma anasema hii ngoma mbona kama tushai kuisikia, shaiba Mavokali, haija Mavokali. Ndugu wangu wewe umekopi, umebadilisha lugha, umeimba Kiingereza, mwenzako aliimba Kiswahili.
Kwa watu wakaanza kukwambia wewe ndio umemkopi yeye.
Mimi ndo nimekopi yani tayari hapo ndio nimekopi. Lakini ikabaki tu kwa wale ambao wananijua kabisa kwamba hii ngoma dogo alirekodi kitambo, maana ngoma imerekodiwa 2021, huwezi amini mtu. 2021 imeenda hivyo, labda ukiwatumia sometimes DJs wapige, anakwambia hatuwezi kufuta kopi kidogo wangu. Hii kopi, yaani mtu yote anayejua muziki akisikiliza anakwambia hii kopi muziki wa Mavokali. Ikawa inaniuma sana, inaniuma sana. Mwisho wa siku na mimi nikaona kama kweli hizo ni kweli, ngoja nifanye malalamiko YouTube.
Kwa hiyo ulifanya malalamiko YouTube au kujaribu tena kumcheki Mavokali ili umwambie kama unataka uclaim?
Sikujaribu kumcheki, maana kila nikimcheki si anijibu.
Kwa wewe unaamini Mavokali ameiba idea yako kweli au imetokea tu zimefanana, au aliwahi kuisikia au umewahi kuwa na ukaribu na Mavokali mara ya kwanza?
Sijawahi kuwa na ukaribu na Mavokali, lakini katika haso zangu mimi nimehangaika sana, watu wengi sana nilikuwa nikiwatumia ngoma, si unajua ukiwa underground kutafuta connection na nini, ndio naomba support watu wengi sana. Mwisho wa siku na kama vile ile page iliyowahi kuposti iliyokutajia ile page, sijajua yani ukweli atajua yeye alisikia wapi, lakini mimi nachosema ni ukweli. Ukiangalia melody, beat, idea, yani basi labda ingekuwa beat basi ningesema basi, lakini melody, beat, idea, ndio sio kweli bro.
Sio kweli au sio?
Sio kweli kabisa. Alafu ukizingatia labda mimi nilipokuwa nikimcheka niona labda mimi bado mdogo, mimi ni kijana mdogo sana kusema kwamba kwenye yani mambo kali
Una umri gani Nick Nila?
Na umri wa miaka 20 sasa hivi.
Au una miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo kama ngoma uliifanya mwaka 2021 ulikuwa na miaka 17.
17 kwenye 18, 17.
So sasa hivi what the way forward? Like unataka nini kifanyike ili Mavokali uweze kurudisha kazi yake, au tayari wamekutafuta labda ili kuweza kujua namna gani mnaweza mkasolve mchongo?
Yaani hajanitafuta, ndio maana nikajaribu nikaona bado anazidi kuenza, hajanitafuta, lakini mimi ningetaka anitafute.
Wanataka kutafute then akulipe hela au akuombe radhi au afanye kitu gani labda ili uweze kurudisha video yake?
Masuala ya kulipwa hayo sizungumzia sana bro, itaonekana labda kama vile njaa sana labda za kulipwa. Cha msingi cha kwanza mimi nilichokuwa nataka ni ukweli ufanyeje ufahamike. Elili kabisa watu wafahamu yeye ndo kama yeye ndo alikopi, lawama za mimi kwamba mimi si nimekopi, nisiambiwe tena.
Alikuwa anataka Mavokali mwenyewe aseme kwamba yeye ndo alikopi, alikukopi, sio wewe ulimkopi.
Sio mimi nilikopi.
Okay, hiyo ya kwanza.
Hicho ndio cha kwanza.
Cha pili,
Hayo mengine sasa atafuata baadaye, lakini cha kwanza ndio hicho.
Kwa hiyo ikitokea Mavokali hata leo kaposti usiku akasema yeye ndo kamkopi Nick Nilan kwenye ile ngoma yake ya Komando, wewe unarudisha video yake YouTube.
YouTube. Baada hapo sasa kuna maongezi zaidi, si unajua.
Unataka hela? Unataka hela?
Unajua kitu ambacho watu wengi hawajua, muziki ni business.
Okay.
Muziki ni biashara. Mimi tayari hapo kazi yangu ishakufa.
Okay.
Muziki ni business.
Kwa hiyo amna Mavokali kama anakusikia sasa hivi aje na shingapi labda Nick Nila ili uweze kurudisha video yake?
Bro, ni masuala ya kuongea. Alafu mimi pia na watu wangu ambao wapo karibu, kwa hiyo pia nitafute tajenga.
Au sio? Da, basi poa bwana Nick Nila. Si tunasubiri mkiajenga urudishe video ya Mnyamwezi bwana, atakuwa amejifunza tayari, au sio?
Eti mwili atakuwa amejifunza.
Si ndio?
Hamna bwana. Alafu mimi hata kipindi kile mtafuta angenijibu bro.
Maana umechukua umekaa muda gani bila kuishusha?
Hiyo basi Muda bila kuishi miezi, angalia sasa hivi na miezi mingapi kama sio tisa kwenye YouTube ngoma yake.
Yeah, na miezi mingi. Sasa kwa nini umeamua kuishusha sasa hivi sasa? Nani kakufunga mota?
Ah, hamna mtu yote alishawishi, lakini hizi tuhuma za kwamba mimi nimefanyaje?
Umekopi?
Nimekopi. Kila mtu anayempigia akijaribu labda mtu akusapoti, umekopi. Sasa watu wananiona mimi si chochote bro katika kari yangu ya muziki, yani nakuwa inanishusha.
Da kweli.
Kweli kabisa.
Basi poa mwanangu Nick Nila. Umesema unatoka Kigamboni wewe?
Eh, mimi napatikana Kigamboni.
Mtaa gani?
Hapa Kigamboni darajani hapa hapa.
Ah, darajani hapo mzee wangu hapo kuna mamalishe hapo.
Eh.
Okay, mamalishe gani noma kabisa, anapika msosi noma kabisa hapo darajani unamkubali?
Ah, Roma Mchaga.
Mama Mchaga noma eh?
Mchaga namkubali sana.
Mama Mchaga anapika sana chakula gani hapo?
Ah, napenda sana siku akipika pilau.
Ni mbadi eh?
Mtumbadi sana, tunajua.
Yeah, basi sawa. Sasa sisi hapa tuna shindano au sio?
Poa poa.
Sisi tuna shindano la mamalishe au sio eh?
Eh.
Msimu wa 4 hapa na tunatafuta mamalishe noma ambaye anapika kitafunwa kizuri.
Eh.
Zawadi kuna viwanja, fridge na majiko. Sasa kama unatoka Kigamboni, nataka umwambie hapa live Mama Mchaga, kama ni noma na kama anakusikiliza sasa hivi, nataka umwambie, umshauri ashiriki shindano la mamalishe msimu wa 4 ambalo linaanza tarehe 28 ili akiibuka mshindi basi ajipatie kiwanja, jiko na fridge.
Ah.
Hebu mwambie basi
Oya, nasema hivi. Mama Mchaga kama mama yangu, naomba ashiriki hili shindano hili la upishi, kwa sababu ni mmoja kati ya mama wapambanaji, mama wanaojua kazi wanaoifanya na namwaminia pia.
mamalishe,
Ni mmoja kati ya wanawake wangu wa chuma.
au sio?
Ukisikia mwanamke wa chuma, naye mwaminia pia na yeye yumo.
Au sio?
Eh,
Basi umetisha sana mzee wangu Nick Nila. Ngoja tumsubiri Mavokali eh?
thanks.
I don't know mama man. So iko hivyo man. Mnyamwezi anasema hataki dharau tu, yani anataka Mavokali hata akiposti hapo kwamba yeye ndio alimkopi yeye, then wakiongea of course anataka hela tu, unasikia anakwambia mziki ni biashara na nini, so kama akipewa chochote kitu atarudisha video ya Commando. But so far so good, hadi sasa hivi video imeshikiliwa na jamaa alifanya claiming YouTube. Sasa nataka hapa ni kuplay ngoma ya jamaa Nick Nila ambayo ye ana claim Mavokali amekopi beat, amekopi idea na general melody na general idea, like idea yote ya hii ngoma. Mimi nimesikia of course. Hebu utanipa comment zako na wewe kupitia 0683 80 29 66. Alafu niambie, je, jamaa amefanya haki yani kumshushia Mavokali? Ni kweli ngoma zinafanana, beat zinafanana za Commando? Msikilize hapa Nick Nila, ngoma yake inaitwa Slow. Sema mumsamee Nick Nila ngoma hii.
Nikki, yeah. Love is a beautiful thing, the wonderful thing. I don't wanna.